Tunaongelea kuhusiana na wivu jamani, wivu. Wivu, wivu kwenye mapenzi. Wivu unasaidia nini kwenye mapenzi? Wivu ni muhimu kwenye mapenzi. Ukiwa na mtu ambaye haoni wivu hata kidogo, huyo mtu anakupenda au hakupendi?
Hata inogi, hata
Kaka
Au na ukiwa
inogi
yako
na mtu mwenye wivu, kwa sababu they say kwamba mtu akiwa na wivu sana sijui ni tabu, mtu asipokuwa na wivu ni tabu.
mwenzangu.
Sasa yani wivu yani.
at least wa kiasi, sio ule ambao umezidi, sio uliopitiliza. Si ni kila kitu kwa kiasi, shogangu. Kuna ile ni wivu ndugu yangu mpaka unasema sasa this is too much. Yani all the time, yani unakuwa kama nini zile GPS wanasema zile za yeah! Yani anataka kusomea, umeamkaje? Uko wapi? Sasa unafanya nini? Uko kazini kweli? Nipe dela niongee naye. Boke uko hapo? Uko kwenye kipindi? Ah, ndio umetoka. Uko karibu na nani? Namba producer. Yeah! Mimi siwezi. Yesu. Ni nini hicho? Yani ile ti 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 ukifanya kitu kidogo tu, ukipiga simu labda nimeongea na Perez hapo. Yeah, nani huyo? Namba oya jamaa.
Kwanza mnachokana haraka.
Inachosha, inachosha yani kusema za ukweli, lakini wivu ule yes kiasi, baby huyo nani? Mimi sijapenda hivi na hivi. Mimi mbona siku hizi kuna mtu nawasiliana naye sana. You see zile za kawaida, zile za kiasi, umenielewa? Ukipatana na mtu umesimama njiani, baadaye atakwambia baby sijapenda. Yani ile kidogo, lakini sio ile yani eh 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 eh. He!
Hey.
Baba nitie mgongoni basi tutembee wote kama ndio hivyo. Mimi sitaki bwana.
True. Mimi mwenyewe sitaki wivu wa namna hiyo.
Inakera mwenzangu.
Mimi nilikuwa kwenye relationship moja, kuna mtu yani ana wivu hatari, tunabidi tupigiane simu. Yaani kila baada ya lisaa lisipite, mtu upigiwe simu, uongee, ujue umefanya nini.
Upige.
Usipopokea simu, yani ni ugomvi.
Yeah.
Tena anakununia, yani tena akikununia that means kwamba hamuongei. Kwa hiyo zile 1 hour calls zile zinasitishwa hapo hapo.
Unapumua.
Hapo ndo unaona unapumua.
Hey!
Unaweza, jamani, kila kona mtu alikuwa ananifuata mpaka yani ofisini nilikuwa yani like napewa gari langu mwenyewe niendeshe niende huko, ananifuata nyuma yani kila sehemu, na mwenyewe yupo kagandia hivi yani unajua ile mtoto mkali ndio yani watoto na industry ambayo niliyokuwepo nayo, industry ambayo niliyokuwepo nayo, yani watu walikuwa wanaenda hivi, lakini at the end of the day unabidi umwamini mtu ambaye ulikuwa naye.
Of course. Of course, of course.
Wivu wa kupitiliza sio mzuri kama Scholar alivyokuwa anasema, kiasi. Unajua sometimes it's nice. Hata mi sometimes yani sinaga wivu kivile, lakini I will joke, sipendi usimwangalie hivyo. Unajua ile like pinch, pinch, but it's just once in a while, sio kila saa au kufatana fatana sana inakera.
Adela, funguka, funguka.
Kwanza unamchoka, unamkinaya, anakuwa kama ruba, yani unataka kuchukua kisu na ule kisu cha moto kabisa umtoe yule ruba atoke out of your life.
Yes.
So it's very intoxicating and kitu kama hicho mimi sikipendi na sikifagilii na sikitaki katika relationship yangu.
Kwa mfano, sawa. Kwa mfano ukiwa na mtu ambaye haulizi, let's say haulizi your day siku nzima yani, labda atakucheki mara moja kwa siku, like, "Hey, are you okay? How was your day?" Da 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 da. Yani wala hata yani hakufuatilii.
You're not in a relationship.
Akipiga simu iko busy
Yani hapo uko kwenye relationship ya nani na nani?
Ah, no, sikiliza. Hakufuatilii, anaweza akakupigia simu mara moja kukucheki uko vipi, unafanya nini, labda nini nini, mara moja, check on you one day. Yani siku haiwezi kupita bila haja ya kucheki, atakucheki mara moja, lakini sio yuko on you all the time, uko wapi, unafanya nini, da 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 da. Alafu mtu ambaye yani hana, yani there's no wivu yani
Let me explain something to you. Tunaongelea kila siku hapa kuhusiana na relationship. Relationship, kwenye relationship yoyote, communication is key.
kabisa, yani kila kitu.
Very, very important. Ukikosa communication, yani kwamba unakaa na mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni ndo anakuja kupigia au ile good morning, good night. Yani wewe umekuwa na typewriter sijui au nanili reminder, unakuwa na siri. Ni kama uko na siri wako.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo at the end of the day, yani you're not in a relationship with a robot, you're in a relationship na binadamu, na binadamu anapaswa kuwa na wewe kwenye feelings zako intimate, mnaenda mnajuana hali, mmefanya nini, plans zako za maisha. Sasa kama mtu hana interest na wewe, kwa nini yuko na wewe? Hiyo sio relationship. Mi naona kabisa, yani mtu ambaye hawasiliani na mimi, lakini sio unajua kuna kuwasiliana kitu cha kwanza, afu kuna wanaume wengi sana hawapendi hivi, unampigia simu, uko wapi?
Na kufuatiliana.
Hiyo ni kumfuatilia. Yani unaweza kumpigia, hey, mambo vipi, how are you, tena hata mara tano, lakini umuulizi ile pale unapomuuliza unaweza kumquestion uko wapi, ile kuna doubts.
Yes, tulikuwa hapa na Tony, unakumbuka alisema kwamba hawapendi wanaume kusema kwamba uko wapi.
Yeah, we hawataki kabisa kunini kuuliza hiyo swali.
Lakini sasa kwa mfano wanaume uwaga wanasema kwamba sisi wanawake tuna wivu sana.
Because tunapenda.
Sawa, eti kwamba yes, tuna wivu sana kwamba oh, akiongea kwenye simu sijui unaanza kusema sijui anaongea na nani, sijui na nini. Mimi I'm not that person wa kufuatilia yani kabisa. Ndio nilikuwa naambia kila siku kwamba mimi sishiki simu, sijui sifanyi nini nini. I try to limit myself hiyo kwamba kuonekana una wivu na wivu na wivu na wivu na wivu. Lakini sasa utakuta mtu mwingine sometimes hata ukimuuliza sasa, when ukifika yani kwamba unaona kabisa huyu mtu yuko hivi yuko hivi, when you ask them kwamba oi, what's going on, yani naona hivi na hivi, sielewi, yani hivi na hivyo, of course we mtu wako wa karibu utajua tu kama if there's something wrong, yani you sense it.
Well, yeah.
So unamuuliza, yo, like sipendi, actually hii naongelea ni situation ya ukweli ambayo ndio iko current hapa. Unamuuliza mtu yani kabisa, mbona nakuona uko hivi hivi, yani sikuelewi, uko very nani kwenye simu yako na nini, yani mambo yako sielewi elewi.
Mbali mbali.
Unaona mtu ana translate that kwamba ni wewe unaona ni mawivu tu, unaona eh? Mawivu. But then sina right ya kuquestion when I see something is not right, kwa sababu I can sense kwamba hapa hapana, kuna kitu hakiko sawa.
Kumbe hamna, ni vitu vya kawaida tu. Kuna kitu ambacho hakiko sawa.
Lakini mtu ana translate, ah, demu ana wivu huyu, yani huu ni demu ni wivu tu, demu ni wivu.
Yeah, lakini ambao unachochea, yani unaleta vitu wivu is sometimes it's good. Kwa mfano mimi I always date ni mtu ambaye yani mimi kinacho ni drive it's that feelings ama ile hisia ambayo niko na mtu eh. Naweza nikakaa tu I just miss him like hey babe I miss you hivyo nini niambie fresh mambo yanaendaje hivi na hivi, niko bado ofisini wewe uko niko hivi na hivi, you see mimi hata nikipiga dakika 10 hapo baadaye nika feel like I miss my baby, I'll call him kwa sababu mimi I always natamanigi ni make that sense of ownership, like owning my own man, yani nijue kwamba me I'm there for him and I want him to be there, we done. Lakini sasa ile tangu asubuhi nakupigia mimi hapa hamna kitu ambacho kinani discourage, sio kwenye mapenzi tu, kwenye haya maisha. Boke siku nikupigia simu usipopokea alafu hakuna respond, yani hata baadaye uniambie score niliona miss call yako, yani waga naumia, yani ni kitu ambayo yani mimi nachukuliaga hii simu ni sehemu ya maisha yangu.
Inakera.
So yani ile mtu akinipigia mimi yani mtu akinipigia simu nisipopokea I'll find, hata kama sina voucher tatafuta means nijue huyu ni nani na nini. So yani ile kuna ile asubuhi umeamka mnajuliana hali, baby hey hi, umeamkaje, niko poa fresh, basi kazi zangu mimi unajua mimi naamka mapema sana, so tunaweza kuja kuwasiliana labda saa 12 au mimi na text tu baadaye utafanya utaikuta mchana nimefeel kukupigia, let me call you, pokea, mimi si ni wa kwako, tushakubali kuwa na mimi au vipi? Kama unaona na mambo mengi mimi hapo hapo mimi sisubiriki mara mbili mara tatu. Nimedoubt ya kwanza nitauliza, ya pili, ya tatu nitaenda mwenyewe, nitachukua simu moja mbili, nimefukunywa nimekuta hivi, mzee baba kama vipi, wewe kaa kando tu, maisha mengine lazima
Yeah.
Yaendelee.
yafuate mkondo, lazima yaende. Sasa sio mtu tangu asubuhi hata akikupigia rafiki yake, oya fulani yuko wapi, eti hujui. Sasa ni eti anafanya nini hujui kwa sasa ni mpenzi wako huyo, ni mtu wako kweli eh?
Hujui hata anafanya nini, hujui. Eti mtu wako, you're serious.
Mimi nachoweza kusema ni kwamba unajua sometimes wanaume wako very secretive, yani wanapenda kuweka siri nyingi, yani ili waje kukusurprise, yani kwamba they are the breadwinners, kwamba wanafanya mikakati yao wenyewe.
Mimi sitaki
Mpe nafasi, kuwa mwelewa, kwa sababu mwanamke yoyote yani ambaye anataka kuwa kwenye relationship na mwanaume au wewe uko na relationship na mwanamke, unataka kumuelewa huyu mtu wako anafanya nini. Kwanza try to, kama ulivyosema, mfuatilie taratibu, lakini mimi sioni sense ya kwenda kwenye vitu vyake, sijui nanili simu zake nini, yani if kama kitu it was bound to reveal itself, kitaji reveal, lakini wewe
mimi
Wengine wanajua
chukua time to understand him
wengine
kuficha.
na usijaribu, usimwonyeshe kwamba you are jealous, yani usitake kumwonyesha kwamba yani no, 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 yani usimwonyeshe kwamba yeye anaposema kila siku wivu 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 wivu.
wanaficha. Why?
Try to use a strategy ili uende naye tofauti, njia tofauti, ili ujaribu kuinvestigate, maybe panga dates naye zaidi, umenelewa?
Wacha nikwambie, niliwahi wakati niko chuo, I dated a certain guy ambaye alikuwa ametutangulia mwaka mmoja mbele yetu. Kumbe yule kijana alikuwa ana mtu ambaye alishamaliza chuo. Umenielewa?
Ulituambia hiyo story score.
You remember the story eh?
Yeah.
So mimi nikaja nikahisi kwa sababu hakuwa huru na mimi, hakuwa nini. Ah, mimi kanajiuliza, mimi I was proud of him, nilikuwa natamani kila mahali dunia nzima ijue kwamba we are
Yes.
Uko pamoja ya.
dating. Lakini he was not ready. Yani all the time alikuwa busy. Kila muda alikuwa na excuses. Kila nikaanza kujiuliza hapa kuna nini? Baadaye nikachunguza.
Anakuwa tayari ule muda wa faragha tu mkiwa wenyewe, anataka mkiwa chumbani.
Ehe, anajua huko hamna mtu.
Bas.
Ehe, ndo anakuja hapa.
Kaa.
Akwambia baby narudi, ngoma hesabia kesho hapo. Kumbe alikuwa anaenda kulala huko kwa mwanamke mwingine. Nime mwaka mzima after mwaka na miezi nakuja kuniambia kweli. Pale ambapo mimi sasa nimesha give up, mapenzi yameshaisha. Ngambia mzee, nahisi kama kuna moja mbili tatu, mwezi wa kwanza ni wa pili, mpaka mwaka umeisha hajaniambia. Anakataa kabisa, yule sio mwanamke wangu, siko naye hivi na hivi. Unapambana, unaumia, unalia, nivunjaga mpaka laptop na nini, mambo yakaenda huku na huku.
Mwaka umeisha ndo siku ananitumia message. Ni kweli niko na mtu. Na juzi amemuengage yule mwanamke.
Ka.
Hatari sana score. Ya
Yaani
Mambo mbali
mambo
wanaume hawa.
mbali haya.
mi sipendi kabisa haya mambo. Yaani tunafanyana watu wazima, tunafanyana wapumbavu watu wazima kabisa.
Ndo hivyo. Wapumbavu kaa kidogo. Nimepika nimepakua huyo kaa sina akili.
Not right kabisa. Imagine. Anyways, jamani, cheza tatu mzuka, cheza tatu mzuka, achana mambo ya wivu, make your own money, cheza tatu mzuka.
True.
Kwa hiyo ukiwa na Tigo Pesa, M-Pesa na Airtel Money unaweza ukawa milionea, alafu mambo ya wivu ukatupa kule, maisha yanaendelea. Unaweza ukawa milionea ukiwa na M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money 500 mpaka 30,000. Weka namba ya kampuni ambayo ni 555111 ikifuatiwa na namba zako tatu za bahati na neno EATV. Cheza mara nyingi iwezekanavyo. Maana tulishatoa manoa mengi, lakini sasa hivi bado tunaendelea kutoa mamilioni ya pesa. Tumemaliza soga. Maoni yako lakini kupitia facebook.com/eatv.tv na pia kupitia kwenye Instagram zetu pia unaweza ukatuma maoni yako ukatuambia wewe maoni yako.
Eh?
Wivu unaonaje? Wivu unasaidia kwenye mapenzi au unaharibu, au wivu uliopitiliza au vipi? Mtu ukiwa naye ambaye hana wivu kabisa, huyo anakupenda au hakupendi?
Tuambie kuhusiana na Maznat. Jana DM yangu kuna mtu alikuja hapa akaniambia, shikamoo auntie, nilikuwa naomba unielekeze Maznat Bridal ya Mikocheni ninapitia wapi kwa sababu kesho nataka niweke order kwa ajili ya graduation, nikifungua shule sifungi mpaka namaliza form 6. Sasa I want to clear up everything before I leave.
Wow, mtu wa
So what
Oh,
mipangilio huyo.
I did nilimwambia okay, nikamwelekeza, lakini pia nikamtumia namba, nikamwambia piga 0752 44 44 70.
Very bright girl.
Hiyo ni namba ya Maznat. Kama utakwama mimi nitakuelekeza zaidi na zaidi. Umeona sasa Iraka ndio hiyo ana graduation yake akimaliza form 6 tayari sasa hivi ameshaenda kufanya booking. Lakini Januari ndio hii imeanza. Watu wanataka kujifunza vitu vingi. Madarasa yetu pia pale Maznat College yako open kabisa. Tunajua ndo muhula umeanza, watu kupilika pilika, watu kuingia darasani. Kama unataka kwenda kujifunza kila kitu kuhusiana na urembo, nenda Maznat College, wapigie 0712 000 666, 0712 000 666. Kila siku nakwambia Maznat Bridal is the best.
Alright, na DJ Juma kupitia Instagram anasema wivu unasaidia kujua mtu anakupenda au la. Lakini Deborah Renatus anasema jamani, unasaidia wivu ila usipitilize. Ukiwa na wivu kiasi, yani unaleta raha na kaupendo kanazidi, usipitilize utaboa. Lakini G binti Mchaga anasema wivu chanya unajenga mapenzi.
Wow, love that chanya.
Nionavyo mimi, lakini si ule wa kujigeuza FBI. Si poa. Wivu
Eh.
Ndio huo nilikuwa nasema.
ukikosekana lazima uhisi hamna mapendo. Lakini Backward Star anasema wivu suna ila ukizidi ni kero. So mimi nikwambie kuhusiana na Coca-Cola, dada zipo hapa kwa hisani kubwa kabisa ya Coca-Cola. Wewe kijana, wewe Mtanzania, yani kila siku unatoka jasho ili utimize ndoto zako, usikate tamaa, lakini mwisho wa siku ndio msisimko wa Coca-Cola.
Ndo msisimko.
Tumemaliza soga, tunaenda breaking. Tukati is next. DADAZ, it's always on point.
Yeah!